Hello, hello Linah.
Hello?
Yo, mambo vipi?
Poa.
Kwanza pole sana japo sijajua ni nini, lakini tuliona kwenye ukurasa wako wa Instagram usiku wa manane umeposti picha ya Harmonize ukiwa umeandika maneno fulani makali hivi ambayo kwa mujibu wa watazamaji wameona kama ni kiki hivi na nini na vitu kama hivyo. Ni kwa nini umeposti ile post na kumwandika vile?
Okay. Kwanza niseme kitu kimoja. Mimi huwaga siaminiki kwenye masuala ya kiki. Na kitu kingine kwa jinsi mashabiki wangu wanavyonijua na watu wangu wa karibu wanajua kabisa kwamba mpaka nimeamua kwenda kukiweka kitu public, it means ni kitu ambacho kimenikera au hakijanipendeza. Na nafikiri hii ni mara yangu ya kwanza kuweza kufanya kitu kama hicho.
Yeah.
Ni kweli HARMONIZE amenikwaza, na kunikwaza kwake niliona ni bora ni share na watu, ndio maana nikaweza kwenda kuweka kwenye ukurasa wangu wa Instagram.
Yeah.
Nakumbuka jana tulikuwa sehemu fulani ya starehe and mimi nilichelewa kidogo kwa sababu nilikuwa nimetoka kwenye show, so nikasema sina usingizi, ngoja niende nijaribu kuwahi, kwa sababu kulikuwa kuna baadhi ya wasanii wakubwa ambao walikuwa wanafanya show sehemu hiyo, nawapenda, ni part of exposure kwangu, so nikasema ngoja niende.
Mm.
Leo nilikuwa nimechelewa, nikaforce tu nikaenda hivyo hivyo. Fika pale nikaona kweli HARMONIZE yuko pale pamoja na timu yake. Nikasema ngoja nichill hapa na kwa sababu mimi nilikuwa na timu ya watu wengine. Nikasema ngoja nichill hapa, then baadaye naenda kumsalimia. Sasa the time nimechill, akaja DJ7 homo tu, ni mtu ambaye tunafahamiana and all that. Akaja akanisalimia, vipi? Nikamwambia poa. Mbona umekuja umechelewa? Nikamwambia nimetoka zangu mkoa, kwa nimeingia late, kwa nikaona nije hivyo. Akaniambia twende basi tukachill kule wote. I know lazima niende hivyo kwa sababu before, yani naweza nikasema kwa sasa hivi before, siwezi kuongelea sasa hivi, before wale walikuwa ni familia yangu. Nikasema fresh na we used to chill together, ni sehemu kama hizo. Nikamwambia Seven nitakuja mara ya kwanza, akasema poa. Akanifuata mara ya pili, nikamwambia Seven nikihitaji kuja nitakucheki nije. Basi nikaa nimechill, nashangaa hata muda hujapita, HARMONIZE yule na mabaunsa wake wamekuja mpaka kwenye meza nilikuwa nimekaa, wanaanza kutukana matusi, kitu cha fedheha ambacho sikukipenda, kuelewa tatizo ni nini. Mimi sijawahi kuwa na tatizo lolote na HARMONIZE. Kwa hiyo it means kama kulikuwa kuna kitu between us ambacho mimi sikijui huenda, lakini alikuwa anashikilia point yake kwamba anatukana matusi, yani like siwezi kutaja ni matusi gani, lakini ana shout. Kumbuka ile ni eneo la watu wengi, anaambia mabaunsa, mbebeni, mbebeni, mbebeni.
Mm.
Yaani ni mtu fulani ambaye kama dikteta, yeye ni nani? So yani kiukweli kitu kama hicho mimi kilinikwaza kwa sababu ya maneno pia ambayo alikuwa anaongea pale, mbebeni, huyo anaondoka na DJ7 like hivyo, mbebeni, mbebeni.
Mm. Mm.
Sasa from nowhere tu unaweza kufanya kitu kama hicho.
Yeah.
Wakanibeba wale mabaunsa pale, wameniburuza like hivyo. Kwa hiyo kiukweli sikujisikia vizuri, na kwa muda huo sikuwa na mtu yote wa kushare. That's why nikajikuta naweka kwenye ukurasa wangu wa Instagram.
Mm. Oh, baada ya kile kitendo labda walikupigia kukuomba msamaha au wewe uliwapigia kuwatafuta kuwaambia iko ambacho unacho?
Alinipigia Seven
Mm.
akawa ananiambia naomba nifute hiyo page kwa sababu kwa muda ule mimi nilikuwa niko kwenye hasira na hivyo, na sikuwa ninajisikia vizuri, so sikuweza kukubaliana na chochote.
Mm.
Yeah. Na baada ya kuamka saizi ni nini ambacho unakifikiria kichwani kwako kutokana na ile tukio ambalo limetokea?
Kiukweli bado siko sawa, kwa sababu naamini watu wengi wanahisi labda ni kiki, lakini naomba tu niwaambie kwamba sio kiki. Haswa mimi nimekuwa katika muziki wangu, sijakuwa nikitegemea hizo kiki and all that. Nimekuwa nikifanya muziki wangu mzuri bila kutegemea hizo drama, alafu mimi sio mtu wa drama, mimi sipendi drama,
Yeah.
lakini sielewi kitu kama hicho kimetokea wapi.
Unaona kuna haja ya kumface Harmonize?
Hapana,
Huoni kuna haja?
si text yani, alafu nimepanic of course, mimi sio mtu, nafikiri watu wengi wanategemea so basi nitamblock, nitafanya nini, no, lakini siwezi, si hivyo yani, ila tu yani nimemchukia. Mungu anisamehe, ila nimemchukia.
Alishawahi kukutongoza labda?
Asante, nashukuru. Tuishie tu hapo. Nafikiri watu wengi walihitaji kujua ni kwa nini nimeposti hiyo post. Mambo mengine sidhani kama naweza nikaongea chochote.
Ya, haina noma bana. Huyu alikuwa ni Linah kwenye line ya washikaji zangu. Si unajua tena mambo ya haraka haraka haya, mambo ya nani namna gani vipi. Kwa tumeshindwa kumpata kwa kushoot labda video na vitu kama hivyo. Kwa tukaona sio mbaya pia tuweze kumtafuta hata kwenye line na vitu kama hivyo. Linah, mimi nashukuru sana bana kwa ushirikiano wako.
Asante.
Ya, mimi ni Simple the Boy washikaji zangu bana.